Nafikiri mnanifahamu kwa sababu nimekuwepo hapa hasa katika mkoa huu, na hii njia ndio imekuwa njia yangu mara kwa mara. Zaidi ya mwaka mmoja, mwezi mmoja na siku 9 nimekuwa napita njia hii nikiwa naenda Nyasa. Na nyinyi na watu wa Nyasa ni wilaya moja. Uongo? Tusianze kutumika na watu wengine. Wazee wangu niwaambieni, kuna wakati mtu anaweza akakudharau tu kwa sababu ya maisha na tabia mnazotoka. Uongo? Akisikia wewe na jirani yako mnagombana, hata ukienda kwa mtu mwingine anaona huyu na jirani yake tu hawaelewani, atakuja kunieleza nini? Na mwingine hawezi kuzungumza, akikuona tu naona anafanya nini? Ananyanyuka anaondoka. Maana yake nini? Amekudharau. Na nyinyi ndio watu wazima, na nyinyi ndio wazee. Niwaombeni, tumezindua baraza la wazee la mkoa ambalo tayari nimeshalizindua na linafanya kazi. Kupitia katika baraza lile, matumaini yangu ni kwamba shida zote za wazee nitazipata kutokea kwenye lile baraza. Lakini pamoja na hayo, ni pamoja na nyinyi kuhakikisha mahusiano baina ya chama, serikali na watu wengine yanakuwepo. Nyinyi ndio wazee, watu wazima, na mkilifanya hilo mtakuwa mmetenda haki zaidi. Uongo? Bariki. Niwaombe sana wazee wangu, tushirikiane na serikali kuwaungua wale wote wanaowapa wanafunzi mimba. Lakini hiyo ina kazi kwamba hata wazee wengine na wenyewe nanyi ni wahusika wa kuwapa wanafunzi mimba.